Mama Hannah Benta, najua una watch live. Venye ulitombwa ukazana, venye mamangu alitombwa. Unikome. Bwanako alikutomba.
Kumekucha jamani. Guys, nataka msikize hii video. It's very very emotional. Peter Kioi trying to talk to Cindy cause ni kama anaona Cindy saizi mahali anaelekea anapita boundaries after kumtukana Lecho Otuoma, after kumtukana marehemu Ezekiel Otuoma, after kumtukana mamake Hannah Benta. Guys, sikizeni hapa. It's very very emotional.
Kata shingo tukukose wewe. Wachana hii ujinga uko nayo wewe. Kila mahali ukisikia kuna event, kichwa yako inakwambia lazima tufike hapo. Wachana nayo. Cindy, wacha.
Mpaka Peter amelia Cindy walai.
Utauawa Cindy wewe ukisikia mtu mama yake anakuita mchawi.
Imagine Peter ywak pale. Peter analia.
Cindy usikii.
Nasikia.
Peter analia, please.
Wachana na vitu za watu.
Amekuongelesha mpaka amelia, wachana na watu.
Wachana nayo. Cindy, si lazima uende. Anani beste yangu na nimekuambia ukweli, hakupendi. Hakupendi. Hata wakuwe viewers 500,000, nimekwambia hakupendi. Na akipata chance atakumaliza wewe. Wewe husikii. Hausikii. Niliambia best yangu hivi, nikamwambia
Mamako ni mjinga kama wewe. Mamako, mama ya Hannah Benta, we ni mjinga. We ni umbwa takataka gasia mkundu. Kuniita mchawi.
Guys, that is Peter Kioi. Sasa sikizeni what Cindy said to Mama Hannah Benta, okay?
Enda ukaolewe ng'onyi punda.
Hey.
Ndio ukuje hapa uni address na mtoto wako kuniita mchawi, nitie kidole. My friend, I'm good at mamako ni mjinga kama wewe. Mamako, mama ya Hannah Benta, we ni mjinga. We ni umbwa takataka gasia mkundu. Kuniita mchawi. Enda ukaolewe kwanza. Hata una msimamo, wewe hata uko na bwana. Mama Hannah Benta, do you have even a husband? Enda ukaolewe ng'onyi punda. Ndio ukuje hapa uni address na mtoto wako kuniita mchawi, nitie kidole. My friend, I'm good at
We guys, mambo imechemka. Sasa acheni niwaambie ukweli. What really happened, okay? Sasa Hannah Benta alimpigia mamake simu ndio amuinvite kwa birthday party yake. So venye alikuwa pale anamuinvite, akamtajia watu wenye watakuwa pale. Na yeye mamake Hannah Benta, yeye ni huwa ana feel like yani ile ujinga yenye inafanyangwa pale TikTok ni kama haizani. So akajaribu kumuexplain ya mtoto wake, mimi sitakuja. Naye Hannah Benta akamwambia kutakuwa na watu wengi cause hawai sikia mamake akimwambia nilikuwa kwa live ya Nyakwaro na Cindy. Okay? So akamwambia hata Cindy na Nyakwaro watakuwa. Mamake Hannah Benta akataja akasema, cause I think ni kama hakujua alikuwa live on live, okay? Hannah Benta alikuwa live. Akasema ule Cindy ule mchawi. Okay? Lakini mamake Hannah Benta alikuwa anauliza hivyo juu kuna time Cindy na Nyakwar walikuwa wamezozana, na Nyakwar akasema kuwa Cindy huwa anaenda kwa mganga anapelekanga kuku mweusi. Guys, I hope mnakumbuka hiyo time cause hata hizo video nikizitaka nitazitafuta saa hizi na tutazipata. So after that Mama Hannah Benta sasa alisikia hiyo jina kuwa Cindy ni mchawi. So aliongea pale akasema ule Cindy mwenye nasikianga ni mchawi. We nakwambia ile comeback yenye Mama Hannah Benta amepewa. Yani guys, acheni niwaambie kuna watu wabaya. Yani kuna watu wenye hawana huruma. Mzazi Yani unamwagia hiyo maneno, hata kama alisema hivyo, alisema kitu yenye iwai happen na alitaja hivyo cause alisikia, okay? Hata hivyo alisema hivyo mambo ya mchawi, na kama angesema ule Cindy wa kuuza mikuma mia mia mwenye huwa anajinini na cucumber, sio ingekuwa mbaya zaidi? Hata hezi hivyo alisema mchawi cause unajua alisema ule nasikianga ni mchawi hiyo, lakini hakusema ule Cindy. Kama angekuwa attack na zile vitu zenye kabisa kabisa huu unafanya, like kuuza mia na kuuza kuma na mia mia, ha? Ingekuwa aje? It's very very wrong to involve parent in such kind of manner. Yani unamtukana mzazi wa mtu, yani unamtukana ni kama hata si kama mtoto wako, ha? Kwa hata mtoto wako huwezi mwagia zile maneno. Yani unamtukana ni kama rika yako, mzazi wa mtu. Cindy, now I think you are passing boundary. Guys, mimi hata Cindy nimekuwa nampenda tu, nimekuwa nampenda, naona ni msichana mwenye anajaribu kujituma. But of late mi nimesikia Cindy mahali anaelekea si mahali pazuri, and venye tu Peter Kioi amesema akicheza mchango ingine tutasikia pale itakuwa yake. You know guys, acheni niwaambie, watu wengine si wa kuchezewa. Unaona mtu kama Brian Chira, guys, hata wa leo hakuna mtu alielewa kifo yake ilikuwa aje. Cause yani alikuwa na hiyo ujinga. Guys, I hope mnakumbuka akimtukana Azziad na Senya. I hope mnakumbuka akitukana mpaka president. Yani anasimama hivi anamuita nini? Anamuita president Matako. Chira. Guys, vyenye Chira alikufa even today. Na ni mtu mwenye alikuwa celebrity, mtu mwenye alikuwa anajulikana, mtu mwenye alikuanga na followers wengi, hata kama tabia zake zilikuwa baya, kuna watu bado walikuwa wanampenda. Na ndio unaona kifo yake, yani ilishock watu. Okay? Ule mtu una sympathize na yeye, lakini tabia zake acha nikwambie ni bovu. Sasa Cindy akicheza venye tu hao wamemwambia, akicheza next time tutamchangia, tutachanga kwake aende azikwe. Cause huku nje kuna watu wenye si wa kuchezewa. Huku nje kuna watu wenye wanakuanga like ukimwongelelea hivi akikneel down kwako nakwambia wewe utapata kitu kizuri. Even God, Mungu mwenyewe huwa anawei, anakuangalia, anaona ile ujinga uko nayo, hata kuweka tena. Na kama si ati hata kuweka, my friend, acha nikwambie Cindy, unaweza patana na watu wabaya. Like acha nikwambie, kama Cindy sasa ungekuwa ni kwetu wa Kikuyu, yani unatukana mkufi, mtu mwenye amekufa umtukane hivyo alafu ukanyange pale, my friend, saizi ungekuwa na mkono. Hiyo mkono yako saizi ingekuwa imekatwa. Wale watu hawezi wakakuua, but kitu yenye watakufanyia you regret the whole of your life. Utafika pale ukatwe hiyo mkono iwekwe chini. Na let me tell you, ikiwekwa chini sasa hapo utakuwa umekufa. Utaona tu zile mashida zenye utapita. Juu hiyo mdomo yako ni mbaya. Imagine mtu mwenye amekufa unakuja kumwanika ati sijui alikunya, nasikia hiyo harufu na nasikia kupiga nduru. Alafu unaenda moja kwa moja mpaka kwa hiyo matanga. Wale watu ni wazuri, walikukalisha chini wakakuongelesha. Let me tell you, kama ingekuwa ni kwa Wakikuyu uende na hiyo ujinga, wale watu lazima ungepata kichapo. Lazima ungepata kichapo kizuri such that hata sijui hiyo mdomo kama ungefungua tena kumtukana mama Hannah Benta venye umemtukana. It's very very wrong. Guys, sijui kama nyinyi mna support hii kitendo ya Cindy, I don't know. But it's very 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 wrong to address a parent in such manner. Guys, mimi nawaacha, nawapenda sana and I see you in the next video. Bye bye and much love.